Sasa Mungu anasema mimi niliitoa amana nikawapa majabali na mbingu na ardhi wabebe hicho kitu kinachoitwa nini? Amana. Wakati ninavitoa hivyo vitu, ninayapa majabali pamoja na mbingu na ardhi waweze kuvibeba hivyo vitu, vikakataa kubeba hiyo nini? Hiyo amana, yaani mbingu na ardhi na majabali yote na milima vilishindwa. Wa ashfaqna minha, na pia vikapatwa na hofu na woga. Hii Mungu anatuambia sisi tubebe hiyo amana. Amana ni kitu kidogo, tutaweza kufanya sisi kazi ya hiyo amana, tunaweza tukatekeleza hivyo amana namna inavyotakikaniwa. Lakini ile amana, wahamalaha linsanu, mwanadamu akafanya nini? Akaibeba. Baada ya kukubali mwanadamu kubeba kitu ambacho mbingu na ardhi imeshakataa na imeshaona kwamba imeshapatwa na woga kwamba hiki kitu ni kitu kizito, mwanadamu akaamua kubeba ule msala na kuchukua lile jukumu. Basi Mwenyezi Mungu akasema wakana linsanu dhaluman jahula. Baada ya kukubali mwanadamu kubeba kitu ambacho mbingu na ardhi na majabali yameshindwa kubeba, mwanadamu akaamua achukue. Pale Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu alipokubali akageuka mwanadamu kuwa ni mwingi wa ujinga na ni mwingi wa nini? Wa dhulma. Maana akajaa ujinga na akajaa dhulma. Why? Kwa nini anajaa ujinga wakati amechukua kitu ambacho kinatakiwa akichukue? Hapa ndio kwenye swali na ndio kwenye hoja ya msingi. Ni kwa sababu amekubali kwamba mimi ninaichukua nitaweza kuitekeleza. Sasa kwa kuwa umechukua utaweza kutekeleza hiyo amana, kile kitendo cha kwamba umekubali kwamba mimi nitaitekeleza amana namna inavyotakikaniwa, alafu baada ya kuichukua na kukubali kwamba nitatekeleza na ukaacha ukawa hujaenda kuitekeleza ile amana, basi kinachofuatia nini? Amepigwa pigo la ujinga na akapigwa pigo la nini? Kwa sababu alikubali kwamba nitaenda kusimamia kila kitu duniani unachokiona kinachoangaziwa na jua, ukikifanya namna inavyotakikaniwa ni amana. Sasa Chadema inapofanya imesimamia sehemu ya amana iliyochukua, ni sehemu ya amana iliyochukua kwamba sisi tumetoka kwa wananchi tukaenda tukawaambia tunataka sisi twende tukafanye moja mbili tatu, tunaomba mtupe ridhaa. Wananchi wakakubali. Wananchi walipokubali wakaenda kusimamia kile ambacho wananchi wanakitaka. Chadema leo hii imeingia, inapitia katika mazito na magumu. Hii yote si lingine, ni kwa sababu ya ile amana, kwa sababu wanaisimamia sehemu ya amana ni uongozi. Uongozi ni amana, sio kila mtu anaweza akawa kiongozi. Ni katika watu, sio kila mtu anaweza akawa nabii, sio kila mtu anaweza akawa mchungaji, sio kila mtu anaweza akawa padri, sio kila mtu anaweza akawa mwanasiasa, sio kila mtu anaweza akawa shekhe. Sio kila watu wanaweza wakawa na chama cha siasa kama Chadema. Isipokuwa kunaweza kukawa kuna vyama vingi, lakini sio kama. Kwa hiyo Chadema inapitia katika magumu kwa sababu ya kuwataki sehemu katika ile amana ambayo wameichukua juu ya kuongoza watu humu kwenye hii dunia au kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Sasa basi, kwa kuwa hii ni amana na wanatekeleza na ndio namna inavyotakikaniwa, sisi tumemwachia Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio wa mwisho na anaona kwamba hiki tunachokifanya kwa kuwa ni maelewano yetu ya duniani hapa tunapopumua. Yaani haya, ukisema siasa haihusiani na dini unakosea. Yaani unapozungumza kwamba siasa haihusiani na dini unakosea kwa makoseo makubwa tu. Ni sawa na kusema kwa kuwa mimi ni mtu wa dini sintonunua wala sintouza wala sintokunywa wala sintoenda hospitali wala sintokuwa na, yani sintokuwa na mambo yote, yani nitakuweko kuweko tu kama darweshi fulani yani. Sasa hii inakuwa ni balaa. Kwa hiyo hapa kuna utengamanifu wa dini na siasa, ni lazima vinaingiliana tu, huwezi ukaviacha. Dini inaingiliana, kwa maana ukizungumza dini ni lazima kuwe na Chombo kizuri, kama ni msikiti mzuri, kama hapa tumekaa tumekalia mazuria, kama ni kanisa kuwe na kanisa zuri, kama ni nini, na hivyo vinaenda kununuliwa, na hicho kinachopanga hivyo vitu ni jupu la siasa na ni pesa, na pesa zinatokana na siasa. Ukiwa na vitabu vya Qur'ani bila huna hela, vinatoka Irani au vinatoka Saudia, unaweza ukavipata. Vinaamuliwa kwa nini? Kwa pesa. Pesa hiyo iko duniani, inayoamuru mambo hayo ni siasa. Unatoka unaenda hospitali unafika, ni siasa ndio inayoenda kuamuru kwamba hospitali pale inakuwaje, mtu akija na maradhi haya anatibiwaje. Sasa hapa vinaachana achanaje hapa? Ushaelewa. Kwa hiyo Chadema imeamua kufanya sehemu yake, na ndio maana imekuwa hiyo issue ni kubwa. Sasa sisi tumtakie mwenyekiti wetu kheri na baraka, lakini pia vile vile tukitakie chama chetu hatima ya hili jambo, ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa faraja ndani ya nafsi zetu vile tukimwona mwenyekiti. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyekiti amesema wakati tunaendelea kusubiri mambo mengine, basi tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Wakati tunamshirikisha Mwenyezi Mungu, mambo mengine yatafuatia. Leo ni siku ya 100, mwenyekiti wetu yupo ndani, Mheshimiwa Lissu, mtu ambaye alishambuliwa kwenye maeneo yenye ulinzi, na huu ni mwaka wa 8 watu hawajakamatwa. Huyo mtu leo chama kimetoa tamko la kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, no reform no election, hadharani. Leo anafunguliwa kesi za mchongo. Mtu ambaye alipigwa risasi maeneo ya serikali na watu wake waliompiga risasi hawajakamatwa, leo anawekewa kesi ya mchongo na leo ni siku ya 100. Watanzania tumekuwa frustrated kwa hili jambo. Kila mmoja ukimuuliza yuko frustrated, very very frustrated. Sasa ni vyema kilio hiki tumekipeleka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, hatashindwa kulitatua hili. Kwa hiyo wapendwa, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kujitegemeza kwake, ili madhira kama yanayotokea basi yeye aweze kuingilia kati. Kwa hiyo wapendwa, niwashukuru sana. Tuwakaribishe pale, kuna kaji chakula kidogo pale maskani pale. Kama unavyojua wana Gongo la Mboto sisi wote ni wamoja. Hatuna vyama sana. Huwa tunakutana sehemu moja wa vyama vyote, tunaongea na wote tunakubaliana na Chadema kwamba ni chama sahihi kama alivyobainisha Shehe. Hivi vyama vingine tunavijua. Na ndio maana sisi Gongo la Mboto tuliamua kufanya siasa nje ya mfumo wa vyama mpaka Chadema ilipofanya uchaguzi tarehe 21, wote ni mashahidi, na tulifanya na sherehe. Tulielewa tulichokuwa tunakipinga miaka zaidi ya 20, kwamba watu wengi sana ndani ya hivi vyama wanafanya biashara ya siasa. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu ambao wamechaguliwa na niwatie moyo kwamba Watanzania wanaamna nyinyi na wanaamna chama hiki, naamini tutafika. Asanteni sana.